Soma historia ya IPTL. Saga la IPTL limekuwepo tangu awamu ya pili ya Mzee Mwinyi mwaka 85. Mwaka 92 serikali ikapitisha sera ya nishati ambayo ilizungumzia kuwekeza nguvu katika umeme wa gesi ambao ulionekana ni wa uhakika na bei rahisi ili kuepuka umeme wa kukodisha haya mambo ya madizeli. Hata hivyo, sera hiyo iliwekwa pembeni, watu wakaenda kwenye IPTL. IPTL ikazaa rushwa na watoto wake Richmond, ikazaa Dowans na hatimaye ikazaa Tegeta Escrow. Ameandika mwandishi mmoja Cooks vizuri sana saga zima la IPTL. Imedumu kashfa hii kwa robo karne. Imedumu kwa robo karne. Lakini Mheshimiwa Rais huyu ndani ya miaka mitatu, lakini hii alishughulikia ndani ya mwaka mmoja. Na hiyo kashfa imejifia, watu wamefikishwa mahakamani na wote tunafahamu 25 years limekuja kushughulikiwa ndani ya mwaka mmoja.